Halo, habari za wakati huu, karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo ninakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza pizza na jinsi ya kuandaa unga ule wa kutengenezea pizza ama unga dough. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi ya kuandaa na jinsi ya kutengeneza pizza na kuoka kabisa. Hapa nina unga wa ngano vikombe 4 ambavyo nitakwenda kutumia, nitakwenda kukanda kwa ajili ya kutengeneza unga wetu ule wa pizza. Na sukari nitaweka kijiko kidogo cha chai na nusu. Nina hamira nyembamba. Hapa nitaweka vijiko 4 na nusu, vijiko vidogo vya chai. Nimezidisha. Na chumvi nitaweka kijiko kidogo cha chai. Hapo nitakwenda kuanza kukanda. Nitakoroga kwanza mchanganyiko wa dry ingredients zangu zichanganyike vizuri kabla ya kuanza kuweka maji na kukanda. Nitaweka mafuta ya olive oil kidogo kama vijiko 3 vidogo. Unaweza kuweka mafuta ya aina yoyote kama hauna olive oil. Kwa unaweza ukatumia mafuta ya kawaida ya alizeti ukaweka. Hapa nina maji ya vuguvugu. Nitakwenda kuanza kukanda unga wangu, na nitakapomaliza nitaweka katika bakuli hili nimelipaka mafuta ili unga wangu usishike. Alafu nitaacha kama muda wa lisali moja unga wangu umuke, alafu nitarudi kwa ajili ya kuoka pizza yetu. Na kikombe ninachotumia kupimia ni hiki hapa, ndio ninachotumia kupimia unga wangu. Ni kikombe cha size ya kikombe cha chai cha kawaida. Na unga wako hautaki kuwa mgumu sana, kwa hiyo unakuwa mlaini. Hapa napenda kuweka kwenye bakuli langu, maana kama mafuta nilitia kidogo, naongeza kidogo kwa ajili ya bakuli unga wangu usishike kwenye bakuli. Kwa hiyo nitaweka kama hivi, alafu nauzungusha, nitaugeuza ili mafuta yakolee kote. Alafu nitafunika unga wangu na kuacha kama lisali moja hadi umuke uwe kama size ya double, yani uwe mara mbili ya hapa. Alafu utakuwa tayari. Na wakati unga wetu unaendelea kuumuka, nitaendelea kutengeneza sauce kwa ajili ya pizza yetu. Inaitwa pizza sauce. Kwa hiyo hapa nina vitunguu chopped ambavyo sio lazima uwe umevichonga. Nina nyanya nzima nzima, nina tomato sauce, sukari pia nitatia kidogo, na nina viungo hivi hapa ni oregano na basil ambavyo nitaweka kwenye sosi yetu hiyo. Alafu kwa wakati huu nitakwenda kuchemsha nyanya zangu kwa sababu nitahitaji zichemke ili niweze kuzimenya. Kwa hiyo nitatia kwenye maji jikoni yanayochemka. Na hapa pia Kama unavyoona nina bakuli nyingi nyingi. Hapa nina viungo ama toppings kwa ajili ya pizza yetu, kwa ajili ya kwenda kuweka juu ya pizza. Hapa sasa nina mozzarella cheese nimekwangua, nina cheddar cheese, nitatumia cheese za aina mbili. Pia nina cheese ambazo nimekata katika muundo huu hapa. Hizi hapa nitatumia kuziweka pembeni, nitakuonyesheni baadaye wakati natengeneza. Wanaita cheese bites kwa ajili ya pizza moja. Alafu hii hapa ni nyanya, nimezikata nyembamba nyembamba na nimeondoa ile ya ndani, kwa hiyo hazina mchuzi mchuzi ule, nimeziondoa. Na hapa nina chicken nimezichemsha kwenye viungo hivi hapa nilivyowatajia, na nitakwenda kutengeneza cheese za pizza mbili tofauti. Nitakuwa na ya chicken, pia nitakuwa na ya sausage. Hapa nina sausage nimekata ndogo ndogo. Nina vitunguu pia nimekata nyembamba nyembamba, na hoho ama green pepper. Nina sweet corn, haya mahindi ya kopo yale nitatumia pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi naendelea kutengeneza sauce kwa ajili ya pizza yetu. Na mafuta yangu yapo jikoni yashapata moto, kwa hiyo nakwenda kuweka kitunguu. Kwa hapa nitakaanga vitunguu vyangu angalau viive, sio kwamba viwe brown, viive tu kawaida. Alafu nitaendelea kuweka vitu vingine. Kuna aina nyingi ya kutengeneza, mwingine anapenda asikaange akavichemsha vyote alafu akasaga. Ukipenda kuanza kukaanga kitunguu chako kama hivi, ni wewe mwenyewe utakavyokuwa umependa. Na hapa kitunguu changu kipo tayari, kwa hiyo nakwenda kuweka nyanya zile nilizozichemshia kwenye maji ya moto. Na hapa ndo kama mnavyoona, baada ya muda nimeiacha, naona nyanya zimeshaiva, nazikoroga tena. Na kama hauna blender ama hiyo food processor ya kusaga, unaweza ukazikwangua nyanya zako na kuzifanya ndogo ndogo kabla hujaanza kupika. Kwa hiyo hautahitaji kuzisaga tena, kwa hiyo utahitaji kukata vitunguu vyako vidogo sana na nyanya unazikangua kutumia kile cha kukwangulia mboga mboga ili iwe laini kupata uji uji, ili usije ukapata kazi ya kusaga tena mara ya pili. Kama hapa iko tayari, nakwenda kuihamisha kwenye mashine na kuisaga mara moja. Na bati langu nitakalokwenda kuokea ni hili hapa. Unaweza ukatumia la triangle kama la ya triangle square Kama ndo unalo. Mimi nimebahatika nimepata hili, ni kama frying fulani hivi. Kwa hapa nimefunga hivi kwa ajili ya kuprotect mkono huu. Sina lile bati special kwa ajili ya pizza. Mimi huwa natumia hata ya square kwa sababu natengeneza ya watoto tu nyumbani. Haya, hapo nakwenda kuanza kuweka cheese bite zetu kama nilizoonyesha siku zile mwanzoni. Naweka karibu na mwishoni kabisa. Na cheese bite hizi sio lazima, inategemea wewe mwenyewe kama unapenda kuweka. Sio lazima, kwa hiyo unaweza ukasukuma pizza yako kupata mduara wa wastani kama hapa ulipoishia tunapoona hivi, alafu unafanya topping. Haya, hapa nakwenda kuweka sauce yetu. Na hapa sasa nakwenda kuweka toppings. Unaweza ukachagua mwenyewe unaanza na ipi. Hapa mimi nakwenda kuanza na cheddar cheese kidogo. Alafu nafuata na chicken. Kwa hiyo hapa inakwenda kwenye oven, alafu tutaendelea na nyingine. Zikiwa tayari tutakuja kuwaonyesha. Tumerudi na pizza yetu tayari, ile ya chicken tulikuwa tumeweka kwenye oven, na sasa hapa nakwenda kuandaa pizza yetu ya pili ambayo ni pizza ya sausage. Hii tayari inakwenda kwenye oven, alafu tutarudi kuangalia zote mbili baada ya hii kuwa tayari. Kama mnavyoona pizza zetu ziko tayari, na hapa tunakwenda kukata. Kama hauna kifaa hiki cha kukatia, unaweza ukatumia kisu ya kawaida, as long as unatengeneza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Unaweza ukakata kwa kutumia kisu chochote. Na mpaka kufikia hapo pizza yetu iko tayari kama mnavyoona. Na tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo.
Usisahau kusubscribe kama ni mgeni na kutana notification ili nitakapoendelea kuposti uweze kuendelea kupata video, na usisahau kulike na kuandika comment chini ya video hii. Asanteni, next time.